Naam, asante sana Rashid. Ni safari yake ya mwisho ya Sharon Belin Otieno, mzaliwa wa mwaka wa 1992 mwezi Juni tarehe 30, kulingana na tarehe ambazo tumeweza kupata kwenye vitabu vya familia hii. Na tupo katika kijiji cha Magare katika kaunti ya Homa Bay, ambapo safari hii ya mwisho imeweza kuandaliwa ili kumpa mkono buriani mwenda zake Belin Sharon Otieno ambaye aliweza kuuawa tarehe 4 Septemba mwaka huu katika kesi ambayo sasa inaendelea, ambayo inamkabidhi gavana wa kaunti ya Migori Zachary Okoth Obado na wasaidizi wake ambao tayari ama bado wameweza kuzuiliwa katika rumande, na kesi yao ikiweza kuendelea siku ya ama wiki ijayo tarehe 24. Lakini hapa katika eneo la Magare tunaona kwamba mazishi yameanza tayari na familia, marafiki wameweza kufika hapa kuweza kumpa heshima yake ya mwisho Sharon Otieno ambaye alikuwa mwanafunzi katika shule ama katika shule ya masomo ya Rongo ama chuo kikuu cha Rongo. Na hapa tulipo tumeweza kutizama jinsi tu mambo yalivyo, ni kwamba biwi la simanzi limeweza kutanda, manake kulingana na ratiba ambayo tumeweza kuona ni kwamba ifikapo saa 8:30 ama saa 9 hivi alasiri, basi tutaweza kuwa tunaweza kumpoteza ama tunaweza kumzika Sharon Otieno katika nyumbani mwake ambao ni takriban mita chache kutoka tuliko simama. Kwa hivyo mengi yanazidi, ukiona ni kwamba baadhi ya watu wanaendelea kufika hapa, ulinzi umeweza maafisa wa usalama wameweza kufika hapa, manake ni mazishi ambayo yameweza kukumbwa na utatanishi mkubwa sana. Na pale kwenye ema ile ni kwamba mwili wake Sharon Otieno umeweza kulazwa hapo ili yeyote yule ambaye anaweza kufika hapa aweze kwenda kutizama mwili huo kabla ya kuweza kuzikwa mwendo wa saa 9. Kwa hivyo ni mazishi ambayo ni unaweza kusema kwamba ni mazishi ambayo ni ya ile ya kwamba tuone ni yepi yataweza kutendeka, manake familia yake hapa imeweza kupatwa na majonzi mengi na wakati tutaweza kuweza kutizama ama kuweza kusikiliza viongozi ambao wataweza kufika hapa, basi tutaweza kujua ni yepi ama ni mwelekeo upi. Lakini tayari kufikia sasa bado hatujaweza ona viongozi ambao wameweza kufika hapa, lakini tunalo lifahamu kwamba tunamtarajia pia kinara wa ODM Raila Odinga kuweza kufika hapa na viongozi kadhaa wa chama cha ODM waweze kufika hapa na viongozi wa kaunti hii ya Homa Bay. Kumbuka kwamba familia hii ya Sharon Otieno inaweza kuwakilishwa mahakamani na mbunge wa eneo hili wa Homa Bay mjini Peter Opondo Kaluma, ambaye yuko miongoni mwa wale mawakili ambao wanawakilisha familia hii yake Sharon Otieno. Na ikumbuke kwamba kwa sasa gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado anaweza kuomba aweze kupatiwa ama aweze kuachiliwa kwa dhamana, na familia hii imeweza kupinga ikisema kwamba lazima kesi hiyo iweze kukamilika bila kuachiliwa gavana huo na ama ukweli uweze kujulikana ulipo. Na kumekuwa na utatanishi kuhusu mazishi haya, manake familia haikuwa inataka iweze kuendelea, kwani wameweza kuwa wakitoa mwili kutoka chumba cha kuhifadhi maiti moja hadi nyingine, kuanzia eneo la Mbita hadi eneo la Karachuonyo. Kwa hivyo Rashid, tutazidi kukita kambi hapa katika eneo la Magare, kaunti ya Homa Bay, hadi pale tutakapomzika Sharon Otieno, na ni yepi familia yake itaweza kusema ama ni matamshi yapi ya mwisho familia yake itaweza kutoa kabla ya kumzika mwenda zake Sharon Belin Otieno. Rashid.
Naam, shukran sana Stephen Letoo kuweza kutueleza kuhusiana na mazishi yale ya Sharon Otieno. Kumbuka mwili wake ulifika siku ya Alhamisi, na mwili ulipofika mama yake mzazi alishindwa kuweza kujizuia na akaweza kuzimia. Kumbuka ni wiki tatu tu ambapo kile kiumbe kilichokuwa tumboni cha takriban miezi 7 kiliweza kuzikwa. Nafikiri ni majonzi sana katika eneo hilo, na wenyewe walikuwa wamesema kwamba hawatakubali kwa mazishi yafanyike kabla haki haijasimama, lakini imelazimika waweze kuzika, manake bado mkono wa sheria unaendelea na kuweza kuwakabili wale wote ambao wanadaiwa kuweza kuhusika kwa njia moja au nyingine na mauaji ya mwanafunzi huyo aliyekuwa chuo kikuu cha Rongo. Shukran sana Stephen Letoo, gavana wangu. Baadaye tutakuwa tunakuja kwako uje utueleze mengi ambayo yanaendelea katika maeneo yale.